Huko mkoani Dodoma, baadhi ya wakazi wa mji huo wameelezea matarajio yao kuhusu bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017/18. Wakizungumza na TBC wakati waziri wa fedha na mipango Dkt. Philip Mpango akisoma bajeti hiyo, wananchi hao wamesema ni vema serikali ijielekeze kwenye miradi inayohusu huduma za jamii, hasa elimu, maji na upatikanaji wa chakula kwa bei nafuu. Tuungane na Idi Maalim kwa taarifa kamili.
Mheshimiwa Spika, bajeti hii imezingatia mawazo na mapendekezo ya wadau mbalimbali wakiwemo jumuiya ya wafanyabiashara na washirika wa maendeleo.
Wakati waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akisoma bajeti kuu ya serikali bungeni mjini Dodoma, TBC imepita mitaani mjini Dodoma kupata maoni ya wananchi kuhusu matarajio yao, ambako wengi wao licha ya kusifu utendaji wa serikali ya awamu hii ya tano, wametaka wataalam kuisaidia serikali kikamilifu katika kusimamia bajeti ijayo ili ilete manufaa kwa taifa.
Nawashukuru wote kwa mawazo na ushauri.
Matarajio yangu nafikiri bajeti wangejaribu kuielekeza hasa katika kumwezesha mwananchi wa kipato cha chini kabisa, kuweza kumwezesha hasa katika upande wa wakulima na wafugaji, na ipeleke katika huduma za jamii kama afya, elimu.
Kwa kweli kwenye elimu amejitahidi sana, hata kwenye afya naona sio kubaya.
Hali ya maisha imebadilika, hali imekuwa ngumu kupita maelezo, watu wanakula mlo mmoja mpaka mlo wa pili.
Miaka yote bajeti inaposomwa inakwenda juu kuliko matarajio. Kwa mfano, wanasoma bajeti alafu unakuja kusikia yale ambayo yalitarajiwa yamefanyika hayakutimia.
Wakizungumzia vipaumbele vinavyotakiwa kusimamiwa kwa karibu, wakazi hao wanataja huduma za kijamii kama moja ya mambo makuu yatakayolivusha taifa kuelekea uchumi wa kati kwa haraka.
Hii bajeti ya leo kwa kweli naomba ilenge wafanyakazi, wakulima, maana vitu vimekuwa juu sana. Sana sana ilenge kwenye chakula, maana vitu vimepanda bei, maisha yamekuwa ni magumu sana.
Kwenye bajeti kwa mimi nategemea Mwenyezi Mungu akijalia iwe, yani cha kwanza elimu. Cha kwanza elimu, na kuna ambao wanaishi katika mazingira magumu, mayatima na wajane. Na kuhusu vijijini hapo maji ni shida. Kwa hiyo hiyo linatakiwa liangaliwe sana, na wanakunywa maji ambayo hayana usalama kwa kweli.
Waboreshe swala kwanza la kielimu na kisha maji, kwa sababu binadamu bila maji hawezi kuishi.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.